Macho ya mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati, mtetezi wa wanyonge. Langu mimi nataka kuwe tu kifupi, kwa sababu nimeona kwamba kama wewe ni kijana unasema kwamba Ruto atakuwa, inamaanisha kwamba umeshapoteza imani na maisha yako. Lazima tukubalia kwamba the first time vijana wamechukua fursa. Sisi tumechukua fursa muda mrefu kupiga kelele kwa mtandao kuwatetea, lakini leo wamechukua hatua wao
Waoni.
ili wajikomboe katika kwenye minyororo ya serikali mbovu. Ninapenda kurai vijana kabila zote, pembe zote ya taifa letu ya Kenya, tuweke ukabila kando, tuweke dini pembeni na tukue kitu kimoja. Ya kwamba nataka nirudie tena, ileweke vyema vizuri sana. Hakuna mbunge wa upinzani na hakuna mjumbe wa serikali. Wote hao ni wanafanana kwa sababu wanapata CDF kiwango sawa sawa,
Ni ukweli.
mshahara wanapata kiwango sawa sawa, ijapokuwa maslahi yangu na maslahi yako ndio wapati sawa sawa. Ikifika wakati ya maslahi ya mwananchi wanakwepa, wanaenda siara zao. Wakati ya maslahi zao wanarundika kule parliament. Tumeona serikali hii wabunge wa Kigoma wakitisha mgomo kama hawatapewa CDF kwa sababu wanataka kupora. Walipoongezewa CDF wakarudi. Ujiulize kama vitu mbaya mbaya, sheria mbovu mbovu inapitishwa kwa sababu gani? Mbunge yupo tayari kukusaidia wewe kama Mkenya. Tuweke kando. Nataka niambie Mheshimiwa Deputy President Honorable Rigathi Gachagua, msemo kweli.
Gachagua.
Tutazidi kukuombea Mheshimiwa Rigathi Gachagua, uzidi kusema ukweli. Tangu tukue independent 1963 tumepata kiongozi mmoja ndiye anasema ukweli. Only Rigathi Gachagua.
Hey.
Naogopi. Zidi kusimama na ukweli yako Mheshimiwa Riggy G, ya kwamba kama William Ruto alituahidi ya kwamba atapunguza gharama ya maisha, leo hii anarundika ushuru kila kuchao. Inamaanisha ya kwamba kama Mheshimiwa Riggy G anampinga na sababu yale maslahi ya wananchi Mheshimiwa Rais amekwepa, anafanya maslahi yake binafsi na wabunge. Nataka kuambia Riggy G, wewe sio mkabila. Kuna baadhi ya viongozi hapa Kenya hawataki kutia nguvu na hawataki kufanya kazi bidii ili waunde serikali yao. Wanangoja waunde serikali ya wengine, wanakuja kuharibu. Leo hii wale wamezoea kuharibu serikali ya watu wamejongea serikali ya William Ruto. Kisha na maana wafanyie maslahi yao na matakwa yao, si matakwa ya wananchi, si matakwa ya Wakenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, simama kidete.
Mjukuu unapiga nani?
Tunajua hao vyao wa vyama hawataki kushinda, hawataki kiti ya rais, lakini mwingine akishatangazwa wanajongea. Simama kidete Rigathi Gachagua, simama, simama kidete. Uko na share katika chama cha UDA.
Anapinga.
Uliweka bilioni 2, saa hii imemachua ni bilioni 4, waweke kwa meza. Wale wabunge ambao walileta kutoka Central Kenya kura milioni 3, milioni 3,500, weka kwa meza, wakupee uondoke nayo.
Alikuwa anapinga baba.
Lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Oscar Sudi ajue ya kwamba sio rika yake wala sio class moja. Rigathi Gachagua ni deputy president. Lazima Kimani Ichung'wah ajue vizuri ya kwamba Honorable Deputy President Riggy G sio rika yake, ni Mheshimiwa Deputy President of Republic of Kenya. Kimani Ichung'wah ni mbunge wa Kikuyu constituency. Tunataka kukumbusha Moses Kuria, tangaza msimamo, wacha kukua kama vuguvugu. Kama uko kwa Ruto, tutangazie uko kwa Ruto. Sisi tuko kwa Gachagua ndani na tubanduki na tutoki. Lazima tusikizwe. One man, one shilling, one vote. Tukienda Nyanza, one company, one vote, one man.
Hey.
Lazima iletwe.
Wana bwede.
Lazima tukubaliane nao ya kwamba kuna viongozi ambao wametutumia muda mrefu. Honorable Gachagua anadai haki ambayo inastahili. Ruto alisunguka, tafuteni klipi zote ya Ruto. Hakuna mahali Mheshimiwa Rais alisema kwamba ataongeza ushuru. Alisema atapunguza ushuru na gharama ya maisha na ataboresha biashara ya walala oi. Leo hii tunagandamizwa kwa ajili akina Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro. Mheshimiwa, lazima uambie ukweli. Farouk Kibet, wewe sio mbunge, wewe sio governor, wewe sio senator, wewe sio women rep, wewe sio MCA, wewe sio minister.
Wewe si assistant minister, tafadhali heshimu Rigathi Gachagua.
Farouk Kibet.
Tunajua ya kwamba ni rafiki rais, wewe ni mtu yake mkono. Fagia ofisi ya rais pole pole na ukule na mdomo moja. Fagia ofisi ya rais pole pole, kula kwa rais pole pole. Mheshimiwa Gachagua ni kiongozi aliyepigiwa kura. Wewe hujachaguliwa, wewe ni mtu ya mkono ya rais. Kula kwa rais pole pole. Farouk Kibet, heshimu Gachagua. Huwezi panga Gachagua, unapanga Gachagua kama nani? Pangana na mheshimiwa rais, hakuna mtu atalalamika. Hatulalamiki kwa sababu tunajua mnakula taa moja, mnaenda kupumzika. The first time Ruto anaenda kuandika historia mbofu. Amevai mara moja akatangazwa. The same same hiyo mbinu alitumia, tunaenda kumweka naye nje. First time tunaenda kukuwa na president ambaye ameenda term moja, William Ruto. Musa sikudanganya taiba. Bwana Gachagua hisi ibwa. Wewe unaona kama Gachagua ni kama mtu anaweza ibwa. Sasa Gachagua ameita vyombo za habari ameibwa na nani? Ruto. Gachagua aibiwe na Ruto. Wewe unajua Gachagua kweli? Nyinyi mwafikiri wewe unajua Gachagua? Si mnaona wale wa maandamano walijaribu, si walikomesha maandamano na Gachagua mtu mmoja. So Ruto atawezana Gachagua? Gachagua na wananchi wote. Ruto ataiba wakupita wapi?
Gachagua atasimama.
Tumejipanga. Lazima tuambie kwamba tumejipanga. Gachagua lazima apewe haki yake. Hapa Nairobi pia mambo ya kuleta watu ambayo lazima jamii ya Kikuyu apewe heshima yao hapa Nairobi. Wao ndio walifanya Sakaja akakuwa governor. Sasa Sakaja amemea pembe. Anataka kupanga Gachagua kama nani? Mheshimiwa Johnson Sakaja, hata bunge la mwananchi Jacaranda uko na deni yetu milioni 5.
Mwambie ako maji hakuna Kayole.
Kama maji hakuna Kayole, wewe ni governor. So Sonko amekushinda mara milioni 1.
Kazi yako ni kunyamba nyamba tu hapo. Songa manasonga.
Wewe Wakikuyu amekusaidia umekuwa governor. Leo hii unadharau Wakikuyu, unadharau Gachagua, unadharau Gakuya. Hatu kusema nini ndio Nairobi? Uko na kura ngapi hapa Nairobi? Lazima ujue kwamba Gachagua ndio mdosi wako. Sakaja, Gachagua ndio mdosi hapa Nairobi.
An kaka nabiro aneno left.
Hapa ukikuja Nairobi, Gachagua ndio mdosi, hata mdosi ya president.
Donge wuoyo.
Kwa sababu kura zake ni mingi hapa Nairobi kushinda Rais William Ruto.
An oda mana kono gi kaka giyanyo jo Jacaranda yanyo.
Wacha kutupanga. Hapa mwenye anapanga watu hapa Nairobi ni Honorable Deputy President.
Oh, ja Jacaranda wajasomo.
Msemo kweli. Hakuna uongo ambao Gachagua anasemanga.
Nigi yanyo e social media.
Anasema ukweli usiku na mchana. Nataka kuonya hawa bunge. Farouk Kibet, kula kwa Ruto polepole, hatuna shida na wewe.
Mwambie.
Kula hapo polepole, sisi hatuna shida. Hata mkibeba bilioni mbili mbili kila siku hatuna shida na hiyo, bebeni. Hatuna shida na hiyo. Kula, lakini Gachagua ukipita njia ya Gachagua tutapambana na nyinyi. Wachaneni na Gachagua polepole. Ibeni hata mkipanda bilioni 10 10 kila siku hatuna shida, bebeni. Kwa sababu tutarudisha tukichukua serikali. Mheshimiwa Oscar Sudi, heshimu pia Gachagua. Gachagua ako na PhD. Wewe sijui kama uko na PhD.
Alisoma.
Heshimu Mheshimiwa Gachagua. Wewe kama rafiki yangu Oscar Sudi, heshimu Gachagua. Ninakuheshimu lakini heshimu Gachagua. Kimani Ichung'wah, wewe lockdown tayari iko. Huwezi kanyaga hata Kiambu County. Endelea kupiga siasa Rift Valley na Matanga. We unaweza enda huko Rift Valley, maybe na Western. Lakini hapa Central ulitukana babangu Uhuru Kenyatta.
Akanyagi.
Wamepatana na Gachagua, wrong number. My friend, mtajua hapa Central kwetu hakuna machezo.
Tajua kwa nyumba.
Gachagua pewe heshima yake kama Gachagua. Ndindi Nyoro kutaka kufanya biashara ya mambo ya kudanganya watu, fanyeni na rais polepole. Central, one man, one shillings, one man. Hiyo tunataka, hakuna kitu tunasikia. Gachagua akisema ni left, left. Hakuna kitu kingine. Lazima tujue kwamba Gachagua ndio deputy president elected, not nominated, elected Gachagua.
Kwa ameruka.
My friend, Gachagua sio rika yenu, nyinyi wabunge wadogo wadogo. Tafuteni marika yenu. Heshimu Gachagua jinsi unaheshimu wazazi wako. Gachagua anasema pe haki yake kikatiba, kimisingi na kivyo vyote. Lazima tuheshimu Gachagua. Hatutaki mchezo na Gachagua. Raundini mkicheza mtajua Gachagua kumbe ako na vijana hapa nje.
Watajua kwa nyumba ni kwa umbwa ni nje.
Heshimuni Gachagua. Kwa umbwa ni nje. Asanteni sana.